Katika siku za karibuni kumekuwa na ongezeko kubwa la matumizi ya mtandao kwa shughuli mbalimbali za kijamii na kiuchumi. Kadiri matumizi ya mtandao yanavyoongezeka ndivyo makosa ya mtandao nayo yanaongezeka, na hapa tamaa inahusishwa kama anavyoeleza Frola Enoch kutoka shirika la ACO.
Naweza nikaongelea kidogo kuhusiana na hii swala la biashara ya binadamu ambayo mara nyingi sana imekuwa inawakuta watoto wa kike. Kwa mfano, upo Instagram au upo kwenye mtandao wowote wa internet, ukakutana na mtu akakuuliza labda nimekupenda, nataka nifanye kitu fulani, labda nataka uje huku nikuoe. Mtu anakuwa wa nchi fulani. Kwa hiyo mtu kwa sababu ameshajua kwanza, sana sana, sana wasichana wengi wakishajua mtu ni wa nje, yani anakuwa like okay, nataka nikaolewe naye. Kwa hiyo anakuwa na ule muhamasiko mkubwa kwenda kuolewa. Kwa hiyo unakuta ameenda huko, mwisho wa siku mtu anakuandalia visa, anakuandalia kila kitu, lakini mwisho wa siku unajikuta umeingia kwenye mtego wa watu ambao wanauza viungo vya binadamu.
Ramadhan Makuzi ni mchekeshaji naye akatoa tahadhari.
Ramadhani almaarufu kama Makuzi Comedian. Mimi ni sehemu ya jumuiya hii ya kukabiliana na uhalifu wa mtandao, na mimi ningependa kuzungumzia katika engo moja. Vijana wengi tunapenda mafanikio ya haraka, na kwenye mafanikio ya haraka hapo ndo kuna kitu kinaingia kinaitwa kutajirika kwa haraka. Hiyo kutajirika kwa haraka sasa ndo unakutana na vitu ambavyo vya mtandaoni, yaani mtu anakushawishi unaweza ukawa tajiri labda kama Mo Dewji ndani ya wiki moja. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Mwisho wa siku unatapeliwa, unajikuta kama mpuuzi, ulovurugwa kwenye moyo wako, unaingia katika mitego kama hiyo. Au kuna hao watu wanatumia majina ya watu maarufu wa mitandao, wewe unatumiwa message labda, naweza kutaja msanii yoyote au
Hapana, yeyote.
mtu tu maarufu anakutumia message, wewe unapagawa, unababaika, unasema huyu mtu amenitumia message, anakushawishi kufanya kitu chochote cha kimiamara au na nini. Kwa hiyo unajikuta katika mtego kama huo. Kwa hiyo huo ni uhalifu pia wa mtandao ambao unatakiwa tuwe makini kama vijana kwenye kutajirika kwa haraka. Unapopata taarifa kwa mtu, hakikisha hiyo taarifa una uthibitisho nayo. Kwa hiyo ni hivyo tu.
Muunganiko wa mashirika yanayohusisha na shughuli za mtandao unaofahamika kama Alliance to the Counter Crime Online umekuwa ukifanya ufuatiliaji wa madhira mtandaoni na kutoa elimu kama anavyoeleza mratibu wa ACO Shubati Mwarabu.
Kama ninavyofahamu pia maendeleo yanakuwa na wauzaji wa bidhaa mbalimbali wamekuwa wakitoa bei ambazo sasa ni wananchi wengi wanazimudu. Kwa hiyo kiwango cha watu kumiliki simu janja ambayo inamruhusu kujiunga na hizo fursa za kimtandao ni kubwa. Kwa mfano, kwa takwimu za TCRA mpaka mwaka 2021 mwezi Aprili zilivyotolewa, Tanzania ilikuwa na takriban ya watumiaji wa mtandao wa intaneti milioni 21. Hizo ni takwimu za mwaka 2021 mwezi Aprili. Hii tunazungumza ni mwezi Juni 2022. Kwa hiyo utaona kwamba tayari ni kama mwaka mmoja umepita na idadi hiyo itakuwa imeongezeka. Lakini wananchi wengi wanahamasishwa na wanaingia mtandaoni kwa ajili ya lengo zuri tu, kuwasiliana na marafiki, kushirikisha picha, kutafuta pia fursa nyingine nyingi mtandaoni. Lakini tahadhari haijawa ikitolewa sana kwa hawa watumiaji wapya. Watu wanakuja mtandaoni, lakini zile tahadhari za upande wa uovu wa mtandao hazizingatiwi na kwa sababu hawazifahamu pia. Kwa hiyo jumuiko hili la wadau Alliance hii ya kukabiliana na uhalifu wa mtandao limekuja pamoja kwa lengo pia la kupelekea elimu kwa wananchi. Kama nilivyosema, tumeanza na ndugu Gretchen Peters ambaye yeye ni mkurugenzi wa taasisi hii. Usalama wa mtandao ni swala la mtambuka na haliwezi likatuhusu sisi tu kama Tanzania, haliwezi likahusu labda Marekani tu kama nchi ambayo tech firms ya makampuni mengi ya kiteknolojia yanaanzia huko. Yanahusisha watu wote pamoja kuja pamoja na kuweza kuweka mipango na mikakati ambayo itamlinda huyu mtumiaji. Taasisi yetu kwa kuanzia Marekani imekuwa ikipeleka mawasilisho kwenye bunge la Congress kwa ajili ya kurekebisha sheria yao ya mawasiliano inayotambulika kama CDA 230. CDA 230, yani ni Communication Decency Act, hiyo namba 230 inamlinda mmiliki au mwanzilishi wa mtandao dhidi ya mtumiaji, dhidi ya third party. Maana yake Endapo mimi nitaposti maudhui yanayoweza kuleta uchochezi au inaweza kuleta labda likafanya ulaghai wowote au likamsababishia mtu maumivu na vitu vyovyote, yule mmiliki wa Instagram, tuseme hayo kampuni ya Facebook ambayo sasa hivi inaitwa Meta, anayesimamia sasa Facebook, Instagram na WhatsApp, yeye hawezi kuwajibika kwa sababu yeye CDA namba 230, sheria hiyo ya mawasiliano inamlinda dhidi ya maudhui maovu yanayotolewa na mtumiaji. Kwa hiyo sasa unakuta kuna vitu vingine sisi kama nchi hatuwezi kuvifanya kwa sababu havipo ndani ya uwezo wetu. Ila kwa muungano kama huu, manake sasa wakina Gretchen wao wamekuwa wakipeleka mawazo katika bunge la Marekani kuweza kufanyiwa maboresho ya sheria hiyo ya mawasiliano. Kwa hiyo kazi zetu zinafanyika kwenye upande wa kurekebisha sheria, lakini kwetu sisi wakati mambo hayo yakiendelea, tunaleta uelewa sasa kwa hawa watumiaji wapya ambao wanakuja kuweza kuwa salama mtandaoni. Unakuwa vipi salama mtandaoni? Ndipo tumekuja sasa kuzindua hizi videos ambazo zinatoa elimu mbalimbali ya vitu vya kuzingatia unapoingia mtandaoni, unapoenda kukimbilia fursa fulani. Tumekuwa tukisema kuhusu uchumi wa kidijitali, lakini hii ni hatari endapo watu hawatakuwa hawajaandaliwa. Wanaandaliwa vipi kuzikimbilia fursa za kidijitali? Kumekuwa kuna matukio kadhaa ambayo yamekuwa yakionyesha, yamekuwa ni matokeo ya kukosekana kwa elimu kwenye eneo hili. Watu wamekuwa wakitapeliwa, kwa mfano kwenye fursa za mikopo. Mtu amefungua ukurasa Instagram, anasema ni mimi ni waziri wa wizara fulani, natoa mikopo ndani ya masaa 24. Nifuate WhatsApp, namba yangu ni hii. Mtu ameona Instagram, huyu ni waziri fulani, anaenda anaambiwa kwamba lipa hela ya fomu, ametapeliwa. Kuna masuala ya uwekezaji, mambo ya bitcoins. Vyombo vya habari tunawashukuru, mmekuwa mkiripoti hiyo. Watu wanakuja kuwekeza kiasi fulani, baada ya muda wanakuwa blocked everywhere kwa sababu hawajafuata zile taratibu na usalama wa mtandao. Fursa za ajira, watu wanatangaziwa kazi nchi za watu. Na tufahamu kwamba pia kupata kazi katika nchi za kigeni ni vigumu kwa sababu ya kwanza kupata ile kibali kinachokuruhusu wewe kuishi na kufanya kazi. Lakini wewe leo hii umekutana na mtu kwenye Instagram, amekwambia unafaa kuwa modo, unafaa kuwa mwanamitindo, yeye ni talent manager, yeye ni afisa wa vipaji, ni afisa mwajiri, amekuajiri katika nchi fulani, amekutengenezea mazingira ya visa na hata kukupa tiketi. Unaenda, mwisho wa siku tunakutana na tatizo la utumwa mamboleo.
Kabla hujafanya jambo lolote mtandaoni, jiulize, je, lina tija kwako? Hii ni QTV Update.